Kila mmoja ambaye anajua umuhimu wa elimu anafurahi, haswa wananchi na haswa watu pia walioko pembeni mwa Olasiti wanafurahia Olasiti. Hii shule kwa kweli ni shule ya kiwango, hakuna ya kufanania nayo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kusimamia hii shule amesimamia uwekezaji wa watu, kwa lugha ya kigeni inaita human capital. Hapa watakao kuja hapa wakianza form 1 na mpaka ikifika form 4 itakuwa na wanafunzi sio chini ya wanafunzi 800 kila mwaka.
Ahadi yangu kwenu kama kiongozi wenu, kama mwananchi mwenzenu, ni kuhakikisha kwamba tunatoa mchango wetu ili shule hii iwe ni shule ya mfano kwa nchi nzima, na tunaonyesha hilo kwa vitendo. Kwanza, mnafahamu shule nyingi mpya zikijengwa zinaanza na madarasa machache. Hapa tumeanza na madarasa 9 na madarasa 8 yameshakamilika, na tunazungumzia madarasa ya kisasa. Ukienda dirisha aluminium, ukiangalia juu kuna gypsum, ukiangalia bati ya Afrika Kusini. Wanafunzi mwenyewe akiiona tu shule tayari ameshapata morali wa kusoma. Madarasa 8 hayo tayari yameshakamilika kwa kiwango hicho. Lakini bado pia tumehakikisha kunakuwa na madawati kwa maana ya meza na kiti, ili watoto wanaokuja hapa lazima wakute sehemu nzuri ya kukalia. Madawati ya kutosha madarasa yote na wanafunzi wote yapo, na nyinyi mmekwenda mmeona. Lakini tukasema kwenye ile vision yetu ya kutaka iwe shule ya sayansi, tukasema lazima tujenge na maabara za sayansi. Tumeanza na maabara zote 3, maabara kubwa nzuri na za kisasa. Kuna maabara ya physics, ya chemistry na ya biology, na zote hadi kuja kufikia mwezi Januari zitakuwa zimekamilika, na mnavyoona wenyewe zipo kwenye hatua ya umaliziaji, hatua ya mwisho kabisa.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.